Wafanyabiashara wa viwanda vya kukoboa mpunga na kukamua mafuta katika soko la Sido jijini Mbeya wamepaza kilio chao mbele ya Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, wakieleza changamoto wanazokutana nazo ikiwemo uboreshaji wa miundombinu na mitaji ili iweze kuwa rafiki kwa biashara zao. Huyu hapa ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa viwanda eneo la soko la Sido, Abel Mwakipesile.
Tunawashukuru sana SIDO waliotupa eneo hili. Wakati ule tulikuwa watu wachache na tukakuta eneo linatutosha, lakini kadri tulivyoongezeka kwa ramani tulivyojenga, hata pa kuanikia mpunga hatuna. Lakini wakati huo soko linakuwa, tulikuwa na zile mashine ndogo, tumeingia kwenye mashine kubwa za grading mashine, tunahitaji tuingie kwenye packaging, kwenye labeling. Kuna vigezo tunavikosa. Hivyo vigezo ni kwa sababu ya kukosa eneo rafiki la kufanyia kazi. Watu wa TBS hatuwezi kuwapata kwa sababu ya vigezo. Huwezi ukasindikia mchele hapa na wakati huo huo ukafanya packaging eneo Hawaii. Ni kitu ambacho kitaratibu haiwezekani, lazima uwe na sehemu nyingine. Kuna mambo ya godown, kuna mambo ya store, yote hivyo vinatuhusu. Tumeshindwa kukidhi viwango kwa sababu ya ufinyu wa eneo tunaofanyia kazi. Pamoja na kuwa na eneo finyu ambalo bado tunaenda nalo kwa taratibu, lakini kulikuwa na mwingiliano sana wa soko. Sehemu ya kuanika kama ulivyoona, utaanika wapi? Eneo la kuanika nini unaloliona? Tunapopategemea sana ni kule ulikotokea sehemu ya dampo. Pale wameweka dampo kwa ajili ya soko, wakati sisi pale tulikuwa tunaanika mpunga, lakini imegeuka kuwa dampo. Tunakuomba mheshimiwa, sehemu ile inatusaidia sana kuanika mpunga. Dampo iweke sehemu ambayo inaweza kuwa rafiki kwa habari ya soko. Hatuwezi kuchanganya dampo na sehemu ya kuanika, hiki ni chakula.
Awali Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, kabla ya kuzungumza na wafanyabiashara hao, amepata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda vinavyomilikiwa na wafanyabiashara hao na kujionea namna ambavyo wameonesha uthubutu wao.
Tumefanya kila jitihada kuhakikisha tunaingia kwenye vyanzo ambavyo tunaamini ni rafiki kwa bana mabenki kupata mitaji. Imekuwa ni changamoto kubwa kwenda benki kupata mitaji kwa sababu moja, wanasema hamkopesheki. Unajiuliza, mashine iliyoonyeshwa pale mheshimiwa haipungui milioni 50. Jengo hili halipungui milioni 50. Unakuta na milioni 100. Lakini anakuambia hukopesheki, kisa mimi niko SIDO, SIDO ni eneo la serikali, hivyo sina haja ya kukopa kwa sababu hati ni moja tu ya SIDO. Benki ya NMB maana wamekuja kwa mara nyingi kutoa elimu, lakini imekuwa changamoto katika kukopa. Watu wetu wakienda kule wanasema wewe una nini ambacho dhamana ya kuweka? Ukiangalia huyo mtu ana gunia 5, nyumba amepanga, anasema lazima awe na nyumba, awe na kiwanja, awe na dhamana, au kikundi hicho cha Mbeya Rais kikudhamini. Sasa kama mimi nimeshinda kukopesheka, nitamdhaminije mtu ambaye hata mimi mwenyewe sina sifa ya kukopa?
Naibu Spika Dr. Tulia ametumia fursa hiyo kuwafuta machozi na kuwapa matumaini ya kuendeleza biashara zao kwa kuwakopesha mikopo katika vikundi vyao vya ujasiriamali.
Hili la mitaji, niseme kwanza nimefurahi kama nilivyosema kwamba idadi ni kubwa sana inayohudumiwa hapa na kwamba ajira kwa sasa ni 3,500. Naamini mitaji ikipatikana mikubwa zaidi, kwa hiyo manake tutasonga mbele zaidi. Kwa leo niseme hivi, pamoja na shughuli nyingine ambazo Tulia Trust inafanya, pia Tulia Trust inafanya kazi ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Sasa katika yale ambayo Tulia Trust inafanya ya kuwezesha wananchi kiuchumi, Tulia Trust inatoa mikopo katika vikundi. Inapotoa mikopo katika vikundi, mnaporejesha mnalipa riba ndogo ndogo, na hapa watakuja hao Tulia Trust. Hapa watakuja watatoa elimu ya kuhusu namna yao ya kutoa mikopo. Na madam mimi nimefika hapa, sijui wale vijana wangu wako wachache wako hapa, wengine bado wako ofisini. Lakini kwa sasa hivi tunazo ofisi ziko pale Uyole. Sijui ni wangapi wameziona, lakini naona mkuu wa maadili hapa na anatingisha kichwa. Nadhani yeye ameshaziona. Kwa hiyo watakuja hapa, watawaelekeza kwa kadri mwenyekiti atakapokuwa amewapa mwongozo makundi yakutane nao kwa namna gani. Halafu wale watatoa mikopo kwa hivyo vikundi. Kwa hivyo tutaanza taratibu na naamini tutafika mahali Ambapo kama Mbeya Rice na Mbesopa tutaweza kukaa vizuri kwenye hili swala la mikopo. Si kwamba Tulia Trust ina mtaji mkubwa, lakini angalau tuanzie mahali kwenye zile changamoto ambazo wenzetu wa hivi vyombo vikubwa ama niseme mabenki wameshindwa kutoa mikopo kwa sababu ya dhamana wanazozihitaji.
Katika mkutano huo, wafanyabiashara hao wamemuunga mkono Dr. Tulia kwa kutoa msaada wa kilo 800 za mchele na kilo 30 za maharage kwa ajili ya watoto yatima wa jijini Mbeya.
Hebu tusaidie, lakini sisi tulielekeza kwamba hiki chakula kiende kwa vituo yatima, kwa maana Iwambi na Uyole kule kilimo. Lakini mama ni lazima utuongoze, lakini tutategemea pia busara yako vile utakavyoona wewe inafaa. Sisi hatuwezi kukupangia hata kidogo, lakini hayo nilikuwa ni mawazo yetu.
Inapokuwa sasa mipunga tunapovuna kwa wingi, sehemu ya kuweka inakuwa ni ngumu, uanikaji inakuwa ni tatizo pia, lakini tukipata eneo kubwa tusaidia sana. Haijalishi ni wapi tunapata, tuko tayari kwenda.
Ujio wa Mheshimiwa Naibu wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Tulia Ackson. Kwanza ameona mazingira yetu tunayofanyia kazi, ametembelea mashine zetu na pia tumemweleza changamoto zetu tunazozipitia.
Kwa kweli kwa ujio wa mtoto wetu Tulia tumepata furaha sana. Kwanza furaha tuliyoipata, tumetangaza biashara yetu, soko letu la Mbeya Rice. Nadhani hata nchi za nje sasa hivi wametuona biashara yetu, najua sasa hivi itaongezeka. Pili, kwa mimi mwanamke, nawaambia wanawake wenzangu wakazane, wasirudi nyuma. Ndio maana niko kipaumbele sana, kwa sababu katika wanawake tuko wanawake wawili tu, tunakazana tusiwe tegemezi.
Kutoka Mbeya, Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.